Bwana, tuambie mchezo umemalizika, kwanza hongera kwa ushindi ambao umeupata, na tuambie mood ilikuwaje sasa mle uwanjani?
Mudi, wewe si umeangalia mpira mwanzo mwisho? Umeona watoto wa kiume tulivyopambana? Hatujawaza kama wale majirani zetu, sisi tumefanya kazi kama inavyotakiwa. Yeah.
Kitu ambacho kimewashangaza wengi ni vile baada ya mchezo kumalizika, wewe umekuwa ni mtu ambaye umevua shati na kwenda kwa wapinzani, ukakaa muda mrefu sana unaonyeshea kwamba wafunge mdomo. Tatizo lilikuwa nini?
Wale ni wapinzani wangu wale. Wale ni wapinzani wangu. Wale ni watu ambao wa upande wa pili ambao hawatupendi kabisa. Na wale walikuwa katika upande wangu mimi ndio wananichukia kabisa. Kwa hiyo mimi nikaenda nikawanyamazisha, nikamwambia kaeni kimya huu mpira. Kaeni kimya huu mpira na hii timu sio kigenge. Nikawavulia fulana nikawaonyesha jina Mlandege, timu sio kigenge. Yeah.
Lakini umekaa muda mrefu kiasi kwamba watu wanajiuliza walikufanyaje, na watu wanajiuliza wewe walimfanyaje, mbona kawakamia?
Kile ni mimi sisemi kisasi. Mimi nasema ndani ya mchezo ni fair play. Kwa upande wangu mimi ni fair play. Kwa hiyo mimi nimeenda kwa kufurahi, ndio maana nikaganda muda mrefu. Nimefurahi sana sisi kufika finali kwa sababu wale upande wa pili wale sisi hawataki sisi tufike finali. Timu yote tutakayocheza nayo wao ni timu yao. Yoyote tutakayocheza nayo. Kwa hiyo mimi nimewafuata, nimewanyamazisha huu mpira. Kaeni kimya.
Kumbe haikuwa APR sasa, walikuwa wengine.
Sio APR. Wale ni wapinzani wengine wa timu nyingine. Ni Wazanzibari kabisa.
Lakini watu ambao kidogo ni wapinzani hali ya juu.
Wapinzani kabisa.
Sawa, maua yako kwa APR ambao umeitoa, umewaona wakiwa na performance gani, lakini ulikuwa unaona ni watu aina gani?
APR na wachezaji ni ile timu ni timu kubwa tofauti na timu nyingine. APR ni timu kubwa kiupande fulani na tumeona performance yao nzuri nzuri, lakini sisi tulikuwa tuna moyo mdogo, tuna moyo mkubwa na vijana wadogo kabisa, lakini tulikuwa tunapambana hali ya juu, lakini APR wako vizuri sana.
Mlandege umeonekana kupambana sana kiasi kwamba mnaonekana kabisa kama watu ambao mnalitaka tena kombe kwa mara ya pili. Pengine tuwaone mkienda kulitetea kwa sababu amebaki vigogo wawili, Singida bado pia Simba Sports Club.
Sisi tunasema kwamba tunamwahidi Mheshimiwa Rais kombe litabaki Zanzibar kwa sababu uwanja ni wa Zanzibar, sawa eh? Kwa hiyo tumefungua sisi Zanzibar na sisi ndio tutalibakisha kombe kwa mara ya kwanza Zanzibar kwa sababu ya uwanja mpya.
Aje yoyote.
Aje yoyote, sisi tunabakisha kombe hapa, atakufa.
Sawa bwana.
Mashindano ni magumu kipande fulani kwa sababu si umeona wewe tulivyokuwa tunapambana. Mashindano ni magumu kipande fulani, lakini sisi tunawapa Wazanzibar wenzetu hope. Sisi ni mabingwa wa Zanzibar, tunabakisha kombe Zanzibar. Waliotoka Zanzibar wetu sisi tunawakilisha.
Lakini mwendo wenu imekuwa ni kama kusuasua ndani ya dakika 90 katika mechi zote ambazo mmecheza hamjaibuka na ushindi katika dakika 90 mpaka matuta. Labda hii inasababishwa na nini hasa?
Mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta moja wapo. Tusifungwe tu katika matokeo matatu. Kwa hiyo sisi katika matokeo matatu sisi tulikuwa tunapambana hali ya juu, ili mradi sisi mabingwa, tusifungwe mechi. Na ukiangalia sisi mchezo wetu tulikuwa tunacheza sana, tulikuwa tunakaba.
Golikipa wenu ameonekana kuwa tishio pia. Mpaka ikafika hatua mashabiki wakawa wanasema hii Mlandege pia golikipa anachangia kuibeba. Hebu tumzungumzie kidogo wewe kama ulikuwa uwanjani na namna ambavyo umemuona golikipa wa Tanzania.
Kipa wetu sisi ni kipa bora wa hii ligi mpaka sasa hivi, mimi nakwambia. Sijaona kipa kama wa kwetu. Kipa wa Mlandege ni kipa bora mpaka sasa hivi, performance yake nzuri. Hata ukiangalia anatuokoa sana ndani ya uwanja, penalty anatuokoa sana. Yaani mimi nasema kipa bora anatoka Mlandege kwenye haya mashindano.
Sisi tunakushukuru.
Asante.
Fika na ukaenjoy.
Asante.
Haina.